Kauli mbiu yetu sisi ni kwamba ni kubadili maisha ya Watanzania kwa kutumia teknolojia. Tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunavuka kwenda ulimwengu wa kidijitali kwa kutumia teknolojia. Sasa tunajua kwamba peke yetu kama Vodacom hatuwezi kulifanya hili. Ndio maana tunashirikisha wadau wengine, mkiwemo nyie waandishi wa habari, ni wadau muhimu sana katika kufikisha hili kwenye nchi yetu, kwa sababu ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba daraja hili hatuwezi kuliunganisha wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji vijana wenye nguvu, ari na moyo wa kuleta mapinduzi chanya kwenye ulimwengu na uchumi wa kidijitali. Kwetu sisi Vodacom tunaamini katika nguzo kubwa tatu. Nguzo ya kwanza tunaita digital society, nikimaanisha kwamba tunaamini kwenye jumuiya shirikishi inayofurahia mapinduzi na matumizi ya kidijitali.
Tunataka kufungua fursa zaidi. Fursa maana yake ni vipaji, lakini vipaji hivi tutajiuliza kwamba tunavifungua kwa njia gani? Ni kwamba tunaamini sisi kama bara la Afrika hususan kwa Tanzania bado kuna mambo mengi sana yanatakiwa kufanywa. Na mambo haya yanaweza yakafanywa na yakapewa acceleration zaidi kwa kupitia kidigitali, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo ni manual kama Nguvu alivyosema. Zamani watu wengi walikuwa wanatumia makaratasi, ilikuwa inachukua muda mwingi kufanya mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hizi sekta za michezo, za biashara, za kilimo, tunataka kujaribu kuangalia kwamba huko chini kwenye grassroots vijana wana idea gani, na kwenye hizo idea, je, inaweza vipi ikatumia mifumo ya kidigitali ili kuweza kuhakikisha hizo solution zinaweza kuwafikia watu wengi zaidi.